Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa ameliagiza Jeshi la Polisi nchini kumkamata mfanyabiashara maarufu nchini Niffer kutokana na kile kinachoelezwa ya kuwa ni kuchangisha michango ya maafa ya Kariakoo kinyume na taratibu. Waziri Mkuu Majaliwa ametoa maagizo hayo hii leo Jumatatu Novemba 18, 2024 baada ya kufanya ukaguzi wa hatua iliyofikiwa kwenye zoezi la uokoaji linaloendelea katika jengo la ghorofa lililoporomoka kwenye soko la kimataifa la Kariakoo jijini Dar es Salaam. Majaliwa amesema Niffer amekuwa akitumia mitandao yake ya kijamii kuchangisha michango kinyume na taratibu na hivyo kuagiza jeshi la polisi nchini limkamate mfanyabiashara huyo na kisha kumhoji ni wapi amepata kibali cha kuchangisha fedha hizo. Sambamba na hilo, ameagiza akaunti zake alizokuwa anatumia kuendesha makusanyo hayo zote zifungwe haraka iwezekanavyo. Na katika hilo, Majaliwa amesema amemsikia Niffer akisema amekusanya zaidi ya shilingi milioni 30 na kwamba amesema amenunua maziwa kwa ajili ya Kariakoo, jambo ambalo pia ametaka ahojiwe. Baada ya kutoa agizo hilo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila alimweleza Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuwa mtu huyo tayari ameshakamatwa. Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameagiza mmiliki wa jengo la ghorofa Kariakoo lililoporomoka na kuleta maafa atafutwe na vyombo vya dola haraka iwezekanavyo. Hii ni Gadi TV, jina langu ni Aisa Msuya.
Tumeona tuna watu wanaanza kuchangisha changisha huko pembeni, wanasema michango kwa ajili ya waathirika wa Kariakoo. Hapana, serikali imeendelea kupokea kwa watu wema wakileta misaada yao hapa, na walichokuwa naleta hapa ni maji, vyakula, biskuti kwa ajili ya waokoaji. Hatujaruhusu mtu mwingine yote huko nje kuanza kuchangisha Watanzania kwa ajili ya tatizo hili. Na hatukufanya hivyo kwa sababu kamati ya maafa iliyoko ofisi ya Waziri Mkuu inao utaratibu wake. Na kwa kuwa pia kuna watu wako mbali wanahitaji kuchangia, Katibu Mkuu ofisi ya Waziri Mkuu kupitia waziri wa nchi wameshatoa namba ya Benki Kuu ambayo ina control namba yake, ambayo wewe popote ulipo unaweza kuchangia, na ikienda inakuwa tayari imehesabiwa vizuri kama ambavyo tumefanya maeneo mengine. Kwa hiyo mtu mwingine yeyote haruhusiwi. Yuko binti anaitwa Niffer, mbona anachangisha na anasema mpaka jana amekusanya zaidi ya milioni 37, atafutwe. Kwanza tuambie nani alimpa kibali cha kuchangisha.
Jeshi la Polisi limeshampata.
Limeshampata tayari. Vizuri. Aeleze nani alimpa kibali cha kuchangisha umma. Utaratibu huu anaotumia wa kuingiza kwenye simu yake, amepata kibali wapi? Na amekusanya shilingi ngapi? Anasema ananunua maziwa, ameyapeleka wapi? Kwa jeshi la polisi, tafuta huyo pote alipo, na kwa kuwa mmeshampata, mhoji, muhakikishe kwamba mnaifunga ile account. Na kupitia tangazo hili haturuhusu mtu mwingine yeyote popote kuchitoa kusimamia michango ya watu kwa ajili ya hapa. Hapa pana utaratibu umeandaliwa vizuri tu, hataki kuwabugudhi wa Tanzania. Kila kitu kimeandaliwa vizuri, ni ile tu namba ambayo pia katibu mkuu ataieleza kupitia mitandao ndio itakayotumika. Lakini nataka niwahakikishie Watanzania kwamba zoezi la uokoaji linaendelea, na kamishna jenerali ambao ni msimamizi wa zoezi zima na vyombo vyote vya ulinzi, hakikisha zoezi linaendelea mpaka tutakapopata tone la mwisho la wananchi hapa ndani. Kwa hiyo zoezi hili halifungwi, linaendelea mpaka tutakapojiridhisha kwamba Watanzania wenzetu, wafanyabiashara wetu walioko hapa wote wanatoka. Tutashukuru Mungu kama tutatoa wakiwa hai, kama ambavyo mawasiliano yanaendelea na wenzetu walioko hapo chini, lakini pia hatuwezi kukataa kama Mwenyezi Mungu amemchukua yoyote yule. Sasa kwa kuwa kazi inaendelea hapa, nimezunguka ili eneo, bado naona kuna maeneo yana mwingiliano. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, funga hii barabara na huko nyuma na maeneo yote yanayogusa shughuli ya hapa.
Kamishna Jenerali utabaini maeneo hayo kulingana na utaalamu wako ili pafungwe, kuruhusu mitambo waokoaji kufanya kazi yao hapa kwa urahisi zaidi. Tunajua tunao wananchi wanasaidia kwenye uokozi. Kupitia utaalamu wako unajua namna ya kuwaruhusu kuingia kuja kusaidia uokozi. Lakini tunafanya hilo kwa sababu hapa pia kuna mali. Tutaruhusu tu wale ambao wanafanya kazi ya uokozi na wale ambao wanakuja kutoa misaada mbalimbali, ili mali hizi zibaki kama zilivyo na zitakuwa zinaondolewa kwa utaratibu, zitahifadhiwa. Nimemwona mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara akitoa maelezo haya, na ndio msimamo wetu wa serikali. Tutahakikisha mali hizi zote zinakusanywa mahali pamoja, iwe imeharibika, iwe nzima, itakuja kutambuliwa na mmiliki katika hali hiyo hiyo ambayo ataikuta. Lengo ni kutoruhusu mtu mwingine yote kuja kufuata mzigo hapa badala ya vitu vingine. Lakini tunafurahi kwamba zoezi hili toka limeanza tumeona mkishiriki zaidi kuokoa kuliko kuchukua mali. Tuendelee na hiyo tabia, tabia mzuri, na hakika tumefarijika kuona pia ushirikiano ni mkubwa kwenye eneo hili. Kama ambavyo tumepata taarifa na Kamishna Jenerali, huduma huko chini zinaenda na wataalamu wetu wako chini wanafuatilia. Kwa hiyo tunatarajia tunaweza tukapata watu wetu kadiri inavyotokea. Kwa hilo liendelee. Sasa yako maelezo tutatoa pale, kila acha nianze hapa hapa. Moja, mkuu wa jeshi la polisi, huyu mmiliki wa jengo aanze kuisaidia jeshi la polisi sasa, ili mpate taarifa za kutosha, na ataisaidia pia ile tume yetu kupata maelezo ya msingi ya chanzo cha tatizo hili. Atafute popote, apatikane, awe chini yenu mpaka hapo tutakaposema sasa tumeridhika na maelezo.